Taarifa kutoka bodi ya ligi, mchezaji wetu Djigui Diarra, goalkeeper bora wa muda wote kwenye ligi kuu ya Tanzania, role model wa magolikipa wote wanaocheza hapa ligi kuu ya Tanzania, amefungiwa mechi tatu. Sisi kama club tumejiandaa vizuri kwa sababu tunao magolikipa wengine wawili bora kabisa. Tunaye Hussein Masalanga, lakini pia tunaye Abu Twalibu ma clean sheet Msheri ambaye mara zote akipata nafasi huwa anaokota clean sheet, kuanzia mechi ambazo Diarra anaumwa, mechi ambazo Diarra amepata shida na Kombe la Mapinduzi. Djigui Msheri almaarufu kwa jina hilo au mzee wa clean sheet hakuruhusu goli. Kwa hiyo hatuna shida pale golini. Amefungiwa Diarra mechi tatu, tutakwenda kuzungumza naye, ataendelea na mazoezi vizuri, lakini magolikipa wawili waliobakia Djigui Msheri, Abu Twalibu Msheri mzee wa clean sheet na Hussein Masalanga kipa la Afcon, kipa mwenye thamani kubwa, wako kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans tunacheza michezo yetu na kupata matokeo mazuri inshallah.
Meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Young Africans Ali Kamwe ameeleza mipango ya kikosi chao kurejea kambini na kuanza maandalizi ya michezo yao ijayo, huku akiweka wazi pia maendeleo yalivyo kwa wachezaji wenye majeraha.
Tarehe 30 timu itaingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison ambao utapigwa kwenye uwanja wa KMC Complex. Naposema kikosi chote, maana yake wale wote ambao wako fit sambamba na benchi la ufundi ambao limeongezewa nguvu ya Pep Guardiola wa Afrika, Molin yuko pale kwa ajili ya kuja kushirikiana vizuri na Pedro Gonçalves kuiunda timu strong, timu ambayo itarudisha vipigo na furaha kubwa kwenye nyuso za mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Wachezaji ambao walipata majeraha tayari wachezaji wanne wameshaanza mazoezi ya gym. Shadrack Boka yuko tayari, May Day anaendelea vizuri. Prince Mpumelelo Dube anaendelea vizuri, Ibrahim Bacca anaendelea vizuri na Edmund John pia naye anaendelea vizuri. Wameshaanza mazoezi ya gym na tarehe 30 watakwenda kujoin pamoja na timu. Mchezaji Depu yeye bado yupo kwenye chumba cha daktari na hataki kumwaisha kwa haraka. Insha Allah anaendelea kurecover na ndani ya wiki moja inayofuatia yeye pia atarejea kwenye mazoezi ya timu pamoja kuja kuipambania timu yetu ya Young Africans Sports Club.